Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na DC Mwijaku, msemaji wa Instagram kama anavyojisema yeye mwenyewe au anavyojiita, na watu kwambia bila yeye huwezi kufika mjini. Ndio maana kwambia kwamba Zuchu anaamua kutumia brand yangu kuja mjini, Diamond anatumia ananiposti mimi ili aweze kumrudisha mjini, kwa sababu bila mimi hakuna msanii wa kuja mjini. Mwijaku yeye ameweza kuandika ujumbe kama mbili hivi kwenda kwa msanii Harmonize, na Harmonize pia akaja akamjibu. Unajua zile ujumbe wa kwanza ameweza kuandika, anadai kwamba amekutana na mashabiki, mashabiki hao wakaanza wakamwambia kwamba sisi tunapenda sana Harmonize, lakini tunachotaka Harmonize akachanje chanjo ya uviko, maanake chanjo ya corona, ili aendelee kutuburudisha atakapoenda kule nje, asiwe na wasiwasi kwamba anaweza kupata maradhi. Sisi tunataka aendelee kuwepo au anatuburudisha, atupe burudani maisha yake yote, kwa sababu najua msanii kama huyu, kama sisi tunajua Harmonize anatua ambayo atafanya hivi karibuni nchini Marekani. Kwa hiyo mashabiki zake wanasema kwamba ni bora kachanje, hata kama inakuja unapoanza kwenda kwenye tour zako zile uwe salama na upo safe. Mwijaku amekuja kupost na kusema kwamba news asubuhi ya leo nimekutana na mashabiki wa Harmonize, wameniambia maneno mazito sana. Amemposti Harmonize by the way na kusema kwamba wameniambia maneno mazito sana juu ya upendo wao kwa msanii wao, namna anavyoandika na kuimba. Nami mchana wa leo nitazifikisha salamu hizi kwa CEO wa Konde Gang, Bwana Harmonize TZ, ili ajue thamani yake kwa taifa hili la Tanzania. Ujumbe wao kwake ni kumwomba aende akachanje chanjo ya uviko 19 ili aendelee kuwaburudisha Watanzania kwa mziki wake mzuri. Nafikisha hizi salamu leo mchana kwa Konde Gang, pale Konde Gang HQ Dar es Salaam Tanzania, kwamba atafikisha salamu hizo za mashabiki zake leo kwa Konde Gang. Ujumbe wa pili akaja kaandika na kusema kwamba wakati wako, nasema ni wakati wako my brother Harmonize, shine shine, let them know, sound hit Konde Gang, kwa mziki mzuri Harmonize, kwamba ameposti short clip ya ngoma ya Harmonize ile ambayo ni by the way ni mapiano inaitwa Mandakiwe, ile remix na ambayo kwa sasa inafanya vizuri. Nimeingia YouTube nikute na 1.5 millions views kwa sasa, na ilivyoanza mwanzoni of course ilikuwa polepole sana, ilikuwa na speed ya kawaida mno, watu wakasema kwamba Harmonize kaishiwa vitu kama vile, lakini naona sasa hivi imebadilika, inafanya vizuri mpaka sasa ina views 1.5 million ndani ya muda mfupi sana, ndani ya kama asimi ni kama siku mbili sasa. Mwijaku anasema kwamba sasa ni wakati wako my brother Harmonize TZ, shine shine, let them know, afu akaweka kwamba sound hit Konde Gang kwa mziki mzuri tu. Baada ya kusema hivyo, naona Harmonize alikuwa mtu wa kwanza kuja kumjibu, akasema kwamba thanks my brother Mwijaku, thanks my brother Mwijaku kwa support yako. Of course Mwijaku anampa sana shavu Harmonize, anamsupport sana. Unajua zile lazima tukubali, lazima tu appreciate, na Harmonize anajua hilo, ndio maana pia anashukuru kwamba asante sana brother kwa kila ambacho unakifanya, kwa kila ambacho unakionyesha kwangu, uko vizuri sana, nashukuru sana kwa support yako, vitu kama vile. Baada ya kusema hivyo, Mwijaku akaja akamjibu na kusema kwamba sawa sawa Harmonize, akaweka emoji ya mic. Huyo anasema kwamba tembo wewe ni kiboko. Anasema kwamba Harmonize kaka, huu minya kidogo ukae sawa mkubwa. Okay, anasema huu mwili uminye kidogo uweze kukaa sawa, maana si hivi umenenepa sana. Wanasema kwamba news kaka, Harmonize, mashabiki zako tuna kutag au jibu, au kwa sababu sisi sio maarufu ndio maana unatuvungia, sio? Wanasema kwamba bro, we ni moto. Wanasema kwamba Mwijaku, angalia DM basi toka asubuhi nimetuma. Wanasema kwamba vipofu wawili wavuka mto, Harmonize na Mwijaku. Wanasema kwamba Harmonize piga pesa na jitahidi kuwekeza kimya kimya, usipige kelele kama upande wa pili. Wanasema kwamba Konde Gang for everybody, anasema young legend Harmonize. Anasema kwamba Mwijaku, unapenda shobo wewe. Wanasema kwamba Harmonize, naona mnatekenyana alafu mnacheka mablaza men, sio? Wanasema kwamba young legend tunakupenda sana. Wanasema kwamba robot Linafanya kazi. Naona sisi na trend namba 3. Nasema kwamba Mwijaku, you are very wise man. One day I wish to meet you. Nasema kwamba Mwijaku, hii ngoma ama kelele tu, maana mimi ngoma sijawahi kukaa nikaielewa ya Harmonize. Wanasema kwamba hii ngoma ni makelele tu. Wanasema kwamba hamna kitu, anatudanganya. Wanasema kwamba wanakujaza upepo blow, huwezi shindana na waliokutoa. Mondi ni something else. Sema wewe pambana na kina Zuchu, achana kupambana na Mondi kwenye mziki. Mondi kakutoa, huwezi kupambana na babako hata siku moja. Lakini watu wanasema kwamba hata mwalimu anafundisha, inaweza kama mwalimu wako wa shule ya msingi kakufundisha ukaendelea na elimu ukaja ukamzidi, yeye akabaki kwa mwalimu wa msingi, na ukaja kuwa daktari, ukawa mtu mkubwa kabisa, ukawa daktari professional, ukawa ni daktari bingwa, yani zile inawezekana. Kwa hiyo Harmonize kumzidi Diamond inawezekana kwa sababu yeye pia na mbinu, ameshafundishwa mziki unaenda hivi, naye ana kipaji. Kwa mtu anaimba kulingana na kipaji alicho, jinsi ilivyobarikiwa talanta ya kuimba. Huyo anasema kwamba mwambie jeshi apunguze mwili jamani. Da, jamaa amekuwa kama jumba. Kwamba Harmonize mashabiki zako wanakuambia punguza mwili bana, sivyo unaonekana umenenepa sana. Huyo anasema kwamba mimi nakupenda wewe tu Mwijaku. Huyo mimi hamna pili, napenda uwe msemaji wa klabu ya Simba. Wanasema kwamba acha shobo Mwijaku. Wanasema kwamba nisifie nitakuwa na kulipa Mwijaku hata shilingi 2000 kwa siku. Wanasema kwamba leo nishaucheki YouTube and hadi nimechoka. Mbona majirani wamekoma? Wanasema kwamba DC akisema amesema nikatae mimi ni nani? Wanasema kwamba upuuzi tu huu. Wanasema kwamba mapangilio kutoka kwa YouTube mnasemaje? Wanasema DC kama DC, chi mambo ni moto sana. Mwijaku ha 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 ha. Hivi kwa nini WCB kila mtu mwenye akili timamu huwa anaikimbia? Kuna tatizo gani? Mbona Maulidi Kitenge naye katoka na wengine wengi akina Jonijo washaondoka. Wanasema kwamba mtoto anamfanya kaka yake asipumue. Diamond sasa hivi ana hali ngumu, ana hali mbaya kwa sababu ya jeshi. Wanasema kwamba video akafanyia nyumbani. Wanasema kwamba hit song for now. Wanasema kwamba unapokuja kwenye peji yangu ndugu, shuka chini taratibu. Okay, matangazo. Wanasema kwamba mnamkoma kumpindua Diamond, ila bado ongezeni miaka 10 mingine mbele ndio mtafanikiwa kumpita mwamba, lakini kwa sasa mtasubiri sana. Wanasema kwamba unatumia nguvu sana alafu watu wale faruka prrr, Makonde bado sana, utakaa utasubiri, lakini Diamond next level huwezi kumfikia hata siku moja. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwenye page ya Mwijaku baada ya kumpost Harmonize na kumsifia kwamba wewe sasa hivi ndo tegemeo la taifa, mashabiki wanakutegemea na wanakuomba kachanje chanjo ya uviko 19. Uona maoni gani? Dropsha comment yako na mimi nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.